Upekee wa maneno hayo ni walete nikiwaambia yanayofuata ndio ambayo tumeyafanya. Mimi Mheshimiwa diwani wa kata yenu ya Kivule, lakini Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ukonga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja kwenye kata yetu tumeweza kuyafanya haya ninayokwenda kuyasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na eneo la shule za msingi kama inavyosomeka kwenye kabrasha. Ni hakika sote tumepitia, lakini ni vyema kwa maelekezo huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji wa ilani elimu ya msingi tumefanikiwa kupata hela kutoka serikali kuu, kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais ameshiriki kujenga madarasa hayo, make ndio anayeongoza serikali kuu. Tumepata milioni 655. Mama Samia unamkuta kwenye elimu ya msingi amechangia shilingi milioni 655. Upekee wa maneno hayo, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa ambayo anayo, shilingi milioni 540 ambazo zimekuja kupunguza msongamano wa vyumba vya madarasa kwenye shule zetu za msingi. Mambo haya yote utamkuta Samia yuko kwenye mapato ya ndani, kwa sababu ametuletea mkurugenzi msikivu, mkurugenzi ambaye tukisema anatenda. Ndio matokeo yake tumeweza kupata milioni 540 kwenye elimu ya msingi kwenye kata yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumeweza kujenga ofisi ya walimu kwa shilingi milioni 40 mapato ya ndani, lakini matundu ya vyoo tumeweza kujenga kwa mapato ya ndani milioni 92. Madawati tumeweza kupata madawati kutoka halmashauri ya jiji mapato ya ndani yenye thamani ya shilingi milioni 194. Hali kadhalika kwenye shule ya msingi na shule za awali tumepata fedha kutoka mapato ya ndani ya halmashauri shilingi milioni 2,400,000. Kwa ujumla wake elimu ya msingi tumefanikiwa kupata hela za serikali kuu na halmashauri kwa ujumla wake bilioni 1 milioni 523,400,000. Mama Samia oye! Mbunge oye! Diwani oye! Mstahiki meya oye! Mkurugenzi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo ndizo hela ambazo tumeweza kupata kutoka kwenye halmashauri yetu lakini na serikali kuu. Sauti ya diwani wenu imekuwa ni kichocheo cha kufanikisha kupata hela hizo. Elimu ya sekondari. Sekondari tumefanikiwa kujenga madarasa kwa shilingi kutoka serikali kuu bilioni 1 milioni 320 ambazo zimetoka serikali kuu. Kwa ufupi tunaona kwamba Mama Samia tunakutana naye kwenye elimu ya sekondari. Mama Samia oye! Mama Samia anatosha sana. Lakini kwenye mapato ya ndani tumeweza kupata shilingi milioni 100 ambazo tumeingiza kwenye ujenzi wa madarasa ya shule za sekondari. Mapato ya ndani tumepata milioni 10 kwa ajili ya kumalizia ofisi ya walimu, lakini matundu ya vyoo tumepata milioni 10 ambazo tumejenga kwenye sekondari. Viti na meza kutoka mapato ya ndani milioni 130,800,000. Jumla yake kuu kwenye elimu sekondari, madawati, madarasa na viti tumeweza kupata shilingi bilioni 1 milioni 570,800,000. CCM oye! Serikali ya CCM oye! Muone sasa faida ya kuchagua mafiga matatu. Tungekuwa tumechanganya mafiga tusingeweza kupika chakula cha hizo hela. Kwa kuwa tukuchanganya, tumepika vizuri kwenye elimu ya sekondari, tumepata hela mnazoziona kwenye kabrasha hapo. Mama Samia utamkuta sekondari, Mama Samia utamkuta kwenye vyoo, Mama Samia utamkuta kwenye viti, halmashauri utaikuta kwenye madarasa, halmashauri utaikuta kwenye madawati na viti. Mbunge amechangia sana kufanikisha mambo haya. Sisi tunafanya kazi kama timu. Mnapozungumza na nyinyi hivyo yuko halmashauri kuu, mnazungumza na mbunge, mnazungumza na rais. Upekee huo tuishi kwamba kufanya maamuzi sahihi kwa kuchagua mafunzo matatu, mafanikio yake ndiyo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la elimu tumemaliza kwa namna hiyo. Tunaenda eneo la afya. Tunajua kwamba ili tuendelee kufanya vizuri lazima tuwe na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kuwajulisha wajumbe wako wa halmashauri kuu kwamba kata yetu ya Kivule inayo hospitali ya wilaya ya Ilala ambayo imejengwa kwenye kata yetu. Wakati nikiomba kura kwa niaba ya mbunge na Mheshimiwa Rais, nilisema atajenga kituo cha afya kwenye kata yetu kama sera ya afya inavyosema. Lakini nilipofika halmashauri tulishauriana na madiwani chini ya mstahiki meya ndugu yangu rafiki yangu Kubila Moto, tukasema ziko kata hazina kituo cha afya. Wewe Kivule kwa kuwa una hospitali ya wilaya, sasa wewe pambana iwezavyo kwamba hospitali ile ikamilike majengo yote. Nikaona ni jambo la heri, kwa sababu kuzungumza ni kukamilishana. Nikakiri kwamba vituo vya afya tuelekeze kwenye kata ambazo hazina, mimi nihakikishe kwamba hospitali ile inasimama ili iitwe hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwapitisha kwa kuambia kwamba majengo mbalimbali yamejengwa kwenye ile hospitali yetu ya wilaya, lakini pia tumeendelea kuboresha njia za kwenda kwa miguu kutoka odi kwenda odi nyingine kama ifuatavyo. Naomba niwapitishe. Fedha kutoka serikali kuu ambazo zimeenda pale hospitalini shilingi milioni 942,603,997. Hizo hela zinatoka serikali kuu, kwa maana kwenye mfuko wa Mama Samia kama Mheshimiwa Rais. Lakini fedha ya ndani kutoka halmashauri ambayo mstahiki meya kupitia vikao vyetu, lakini mkurugenzi akakiri, ametuletea shilingi milioni 548,428,290. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile hospitali pekee tumeweza kupeleka shilingi bilioni 1,491,032,287. Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si hela kidogo, lakini bado tunaendelea na ujenzi, majengo mengine bado hayajakamilika, yako kwenye hatua mbalimbali. Wote tulipita pale tukaangalia, lakini pia wajumbe wenzangu wa kwa fedha watakuwa ni mashahidi ambao ni majirani wa ile hospitali kwamba ninayozungumza ni ya kweli ama sio ya kweli. Lakini nishukuru kabisa, nimshukuru sana mama yetu Mama Samia kwa kutambua umuhimu wa afya na kutuletea hela kama kiasi nilichokutaja. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, ndugu yangu Satura, kwa namna ambavyo amekuja amefanya mabadiliko makubwa kwenye ile hospitali. Hospitali ilikuwa imesimama majengo mengi, akitoka Mheshimiwa Rais aliposikia kilio chetu akatuletea Mheshimiwa Satura, kazi inaenda vizuri, wote ni mashahidi. Na mwaka huu wa 24/25 tutafanya makubwa. Kwa lugha fupi, watu wa mjini wanasema yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi kilichopita kwenye eneo la barabara tuliendelea kukarabati barabara zetu kwa kiwango cha changarawe, ingawaje kuna changamoto kwamba Dar es Salaam sasa barabara za changarawe zimepitwa na wakati kulingana na wingi wa magari. Haya naye kwenda kuyasema ni ambayo tumefanya mpaka Disemba. Sasa tukizungumza sasa hivi eneo la barabara hakuna anayekuelewa. Lakini lazima tuseme tulifanya, mvua imekuja imefanya mabadiliko, sasa hatuna barabara. Lakini lazima tuseme, si tulifanya? CCM oye!
Kwenye eneo la barabara tulifanikiwa kupata hela kutoka serikali kuu kwa maana TARURA bilioni 1 bilioni 56 laki 431 na 850 ambazo zilikarabati barabara zetu kwa barabara kubwa Kitunda Kivule Msongora, lakini iko Moshi Baa Bomba Mbili kupitia kwa diwani, lakini iko ya kupitia kwa Kapungu tulikarabati pale mpaka Mwanzo Mgumu pale ilijulikana kwa jina Kivule Mzunguko. Lakini pia tulikarabati barabara kutoka njia panda shule kwenda Magore Mnarani, ingawaje kwa sasa tunapozungumza hatuna barabara, lakini lazima tuzungumze ya jana kwa sababu ni utekelezaji wa jana. Sasa tunapokwenda serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais, iko mipango inapigwa, tutakutana nayo mwezi wa 6 kwa kuambia ilipikwaje na sasa imepakuliwaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwenye halmashauri tuliingiza hela zetu pale kwa sababu 10% ya makusanyo lazima tuipeleke TARURA. Tumepeleka shilingi ambazo zimekuja kwenye kata yetu milioni 719,128,375, hiyo ambayo ndio imetengeneza kile kipande cha lami pale kilomita 0.5. Si hapa mwanzo wa kuku ni yai, mwanzo wa kuku ni yai, si hapa. Mwisho wa siku tutafika. Kivule oye! Jumla hela ambazo zimekuja kwenye barabara, hela za TARURA na hela za ndani ni bilioni 1 milioni 775 laki 5 na 60 na 225. Hela hii ni ambayo ilifanya huduma mpaka Disemba. Mvua ikaja ikaikuta, sasa hatuna barabara. Msiniulize maswali mengi, nimewaambia yajayo yanafurahisha. Na uvumilivu hula mbivu. Sisi moyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliendelea kuona kwamba namna gani tunafanya huduma ziende vizuri kwenye utawala bora. Tulifanikiwa kupata hela shilingi milioni 8,500,000 tukamalizia ujenzi wa ofisi ya mtaa wetu wa Kerezange. Sasa mwenyekiti na mtendaji wanahudumia vizuri wakiwa kwenye jengo zuri ambalo limekamilika vilivyo. Lakini zaidi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, 2015 tulianza ujenzi wa kituo cha polisi. 15 mkasema hapana. Kituo kile kimekuwepo mpaka leo, kiko kozi ya 4. Sasa tumeanza, tunataka kukijenga. Hivi tunavyozungumza vifaa vimeanza kwenda site. Kubwa mwenyekiti, niombe kupitia kikao chako mtu support. Serikali maana yake ni mimi na wewe, lakini wako wanaotuwakilisha serikalini, wako wenye viti wa mitaa, yuko diwani, yuko mbunge, yuko na mheshimiwa rais. Sisi tunawakilisha nyinyi, lakini serikali tafsiri yake ni mimi na wewe. Basi tutakapoanza pale, tulikuwa tumeanza sera kwamba jenga kituo cha polisi kwa tofali mbili. Ikiwapendeza mwenyekiti, kupitia meza yako mtaona namna tutakavyoshiriki na halmashauri yako. Tumeanza na shilingi milioni 18. Mkurugenzi alisema hela zilizoko kwenye kata zianze, lakini ataweka nguvu zake pale. Nashawishika kwamba kile kituo Mwenyezi Mungu akijalia kikaisha, iwe ni miongoni mwa miradi ambayo itazinduliwa na Mwenge, kwa sababu Mwenge wa Uhuru una alama nzuri. Ukija palipokuwa hapana tumaini, tumaini linaongezeka. Kwa hiyo tuombe Mungu, mkurugenzi atusaidie hela za kutosha kulingana na BOQ ili tuweze kukimaliza kwa wakati. Lakini mimi na wenye viti wangu wa serikali za mitaa tumesema inyeshe mvua ni wakijua, lazima kituo cha polisi kiishe mwaka huu na kitoe huduma. Jumla ya fedha kutoka serikali kuu na mapato ya ndani kwenye miradi yote katika kata yetu ya Kivule Toka nilipoanza kusema shule ya msingi, sekondari, afya, barabara, tumefanikiwa kupata bilioni 6, bilioni 6, milioni 387, laki 388 na shilingi 600. Hizo ndizo hela ambazo Mama Samia amekuja, mbunge amekuja na diwani amekuja kupitia baraza la halmashauri ya jiji, tukafanikiwa kupata hizo hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya niliyoyasema, baada ya hiyo huu kurasa utayakuta kwa vitendo kwenye kabrasha letu, lakini mwisho kabisa pale ziko changamoto. Palipo na mafanikio pana changamoto. Hata leo tulikubaliana tuanze kikao saa 4, lakini changamoto ya barabara ikachangia mkachelewa. Tumefika saa 5 na jiografia ya kata yetu kwa sasa ni ngumu sana, ni ngumu kweli kweli. Unaweza ukapita sehemu, kesho ukija huwezi kupita. Kwa mfano wenzangu wa Bomba Mbili, katibu wangu wa tawi la Bomba Mbili Kaskazini ameniambia amezunguka Mombasa, akaja Kitunda, akaja hapa kilomita 20. Lakini kama singekuwa kwamba daraja limevunjika, angepita hapa kilomita 5. Uone sasa ugumu wa jiografia ya kata yetu ambayo imezungukwa na mito mbalimbali, kwa namna watu wanavyohangaika. Lakini barabara zimesimamisha maisha ya watu. Changamoto kubwa, barabara zimesimamisha maisha ya watu. Uharibifu wa barabara umekuwa mkubwa sana, kama mnavyosoma kwenye kabrasha hapo. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inatambua na inaelewa, mamlaka zote zina habari ya barabara zetu zilivyo. Hata tunapozungumza TARURA wako Bomba Mbili, ndio maana nimemwambia mwenyekiti wangu Bomba Mbili asije hapa aniwakilishe pale, iko kazi wanafanya pale. Serikali hairidhishwi na ubovu wa barabara, lakini mvua kama inanyesha, serikali inasita kuingiza hela kwa sababu uharibifu unaweza kuwa mkubwa zaidi. Niwaombe tuvumiliane, serikali inatambua umuhimu wa barabara. Sisi halmashauri tunasema barabara ni kama mshipa wa damu kwenye mwili wa binadamu, na mkurugenzi wetu msikivu amesema tumpe mahitaji aone namna ya kufanya, ingawaje anaruhusiwa kutumia 10%, lakini tumesema mkurugenzi, wewe ndio ulio na watu. Unaposema halmashauri ya jiji unasema watu. Sasa barabara zimesimamisha maisha ya watu. Hivi tunavyozungumza, kesho tutakuwa na kikao cha kamati ya fedha, huenda tukawa na jibu la awali nini kifanyike kwenye barabara hizi. Kubwa tuvumiliane. Tunaye mkurugenzi ambaye anamuelewa mstahiki meya, lakini tunaye mstahiki meya ambaye ni kiungo kwetu, anacheza vizuri, na hivi leo alipaswa awe na sisi hapa, lakini mwenyekiti wa CCM taifa yuko Ilala, ametuwakilisha pale. Kila kadhalika mwenyekiti wetu wa wilaya alipaswa awe na sisi kufuatilia utekelezaji wa ilani yake kwenye kata yetu, na yeye ameshindwa kujumuika na sisi, yuko na makamu mwenyekiti wa CCM taifa ndugu Kinana, wana kazi wanafanya kwenye wilaya yake ya Ilala. Changamoto ni nyingi kwenye maeneo ya barabara zote zinatajwa pale, naomba mvumilie. Bahati nzuri nilionayo mimi ni mwenyeji Kivule toka 1985, naijua vizuri. Vivuko vyote viko kwenye mamlaka, msiseme kivuko fulani, vivuko vyote. Lakini 24 23 tuna bajeti tumevisemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako malengo ambayo nimejiwekea mwaka huu. Tuna jambo letu, si mnalijua? Mwaka huu ni mwaka wa kazi, tuna jambo letu, na sisi tunasema inyeshe mvua liwake jua, lazima tushinde. Kwa hivyo nimejiwekea malengo hapa. Hospitali yetu ya wilaya, lile jengo lilokuwa la utawala lile la ghorofa tumelibadilisha linakuwa chuo cha uuguzi.
Kwa hivyo halmashauri wanajenga pale, tutakuwa na chuo cha uuguzi. Mabweni ya wanachuo tutajenga kwenye zahanati yetu ya Kivule hapa ya wanaume na wanawake. Hivyo nitoe wito Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao hiki, lile eneo la zahanati pale tuendelee kulilinda sote ili tuweze kufanya hayo maendeleo na matamanio ya viongozi wenu, kwa maana diwani, mbunge na rais, kwamba tuwe na chuo pale. Kumalizia ofisi ya mtaa wa Bomba Mbili ndio malengo ambayo tumejiwekea. Kumalizia ofisi ya mtaa wa Magole A ili tuweze kufanya kazi vizuri, lakini kuendelea kujenga kile kituo kama nilivyosema mwanzo. Malengo yako mengi hapo mtayasoma. Kuendelea kutoa mikopo ya halmashauri pindi TAMISEMI watakapokuja na utaratibu watakaoona unafaa. Utaratibu uliokuwepo umekuwa ni utaratibu mgumu sana. Watu wanapewa mikopo, wakishapewa wanapotea. Ile fomu ya mikopo anasaini mwenyekiti wa mtaa, anasaini kwamba anamjua yule anayekopa. Anakuja diwani anasaini kwamba anamjua yule anayekopa. Inaenda ngazi ya halmashauri. Sekimea anasema hao ndio vikundi vilivyoomba mikopo, anawafahamu kupitia cheni hiyo ya uongozi. Wakishapewa mikopo wanabadilisha namba za simu, wanahama. Wengine wameuza mpaka miti. Sasa imekuwa ni shida kurudisha ile mikopo, lakini wanasema duniani kazi ngumu ni kuhudumia watu, lazima tupambane kuwahudumia kadri itakavyowezekana. Lakini iko miradi ya MDP, panapo majaliwa, barabara Kitunda Kivule Msongora itakwenda kuwa ya lami, barabara kwa diwani Bomba Mbili itakwenda kuwa ya lami. Ila tulikuwa tunataka tushauri kwamba waweke zege kulingana na jiografia ya kata zetu. Ukiangalia Kitunda pale iliwekwa lami, lakini lami haipo kwa sababu hali ya ardhi yetu ilivyo. Kwa hiyo mwenyekiti, ziko changamoto nyingi sana hapa nimezainisha ambazo ni malengo yangu, lakini mimi nilipochaguliwa sikujua kama Kivule tuna uhitaji wa shule ya mchepuo wa Kiingereza. Baada ya kufika pale ofisini nimekutana na changamoto hiyo. Kwa wananchi wanasema tusaidie tupate watoto wetu waende Olympio, waende Mkongeni, waende Bunge. Kienda pale nafasi zimejaa, unaambiwa bana tutakupa nafasi mbili. Wazazi wanaohitaji nafasi watoto waweze kusoma kwenye mchepuo wa Kiingereza 40. Baada ya kuzungumza mstahiki meya na mkurugenzi, mstahiki meya na mkurugenzi wakaniuliza una eneo? Nikasema eneo ninalo, kwa sababu eneo mlinikabidhi eneo la misitu pale na hangaika nalo. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, muda wowote hiyo shule inaanza, tumeshaanza maandalizi pale, ambao umepita pale mtaona tumefyeka miti pale, tuko hatua fulani hivi. Kwa hivyo yajayo yanafurahisha wale wazazi ambao mlikuwa na matamanio ya kutaka watoto wasome kwa mchepuo wa Kiingereza, sasa hamtaniomba niwaombee shule zingine, watasoma hapa hapa. Kubwa, tuaminiane, tuvumiliane. Maendeleo yanakuja kama tulivyozaliwa. Hakuna mtu alizaliwa anafanana alivyo sasa. Kwa uhakika huo niwaalike nikiwaambia utekelezaji wa ilani niliyowaletea leo ndio huo. Lakini pia pale mtaa wa Magole, tawi letu la Mji Mwema, kuna wananchi ambao walikuwa hawajafanikiwa kupata huduma ya umeme. Muda wowote huo ni mradi unaanza. Nimeongea na manager akaniambia nivumilie, bajeti hamna, lakini mwezi uliopita niliongea naye akaniambia amepata hela, kwa hiyo ule mradi unaenda kuanza. Hauanzi kwa balozi, unaanza kwenye tawi la Mji Mwema kwa watu wote ambao hawajapata umeme. Ombi kwenu niwaombe sasa wale tunaotokea kule tuhakikishe kwamba tunawahamasisha wananchi ili umeme utakapokuja wawe tayari kuingiza umeme kwenye majumba yao. Ule ni mradi wa serikali, hela wanayo. Kinachochangia nguzo zimekuwa zimeshaingia ni jiografia ya barabara. Lakini nimeongea na manager jana, nikamwambia naenda kusoma utekelezaji wa ilani. Najua hili litaulizwa. Hatuna uhakika mvua hii itaisha lini. Kila wananchi wale wanahitaji huduma hiyo.
Tunaweza tukashanti kama tunavyosafiri sisi. Nguzo zije Kivule kwa gari kubwa, tutumie gari ndogo kupeleka site. Tumekubaliana muda wowote hayo yatafanyika. Hii sauti mnayoisikia ni sauti ya Nyansika diwani wenu, ni sauti ya mbunge wenu Jerry Silaa, ni sauti ya rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi huo basi niwaalike wajumbe hawa ambao kwa mujibu wa katiba ndio wenye mamlaka kuwakilisha wanachama wote walio kwenye kata hii kusikia serikali yao inafanya nini, ili sasa waniulize, tujadiliane, hakika itawapendeza wapitishe utekelezaji wa ilani hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maneno hayo naomba kuwasilisha. CCM oyee!
Kupata fedha ujenzi wa shule mpya English medium milioni 100. Sasa ujenzi unaanza lini? Wakati gani? Kama hiyo fedha kweli ipo na imeshaingia, unaanza lini ujenzi wa English medium?
Asante mzee Malindi.
Aulizaye anataka kufahamu. Nina uhakika mwenyekiti wa Wazalendo kuuliza anataka akashibishe wale waliompa mwenyekiti. Niseme zilikuwa zinatoka milioni 100, lakini kwa mapenzi makubwa ya mkurugenzi wetu na kwa maombi ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam kwamba ardhi imekuwa ni shida, tumekubaliana, wameniomba kwamba sasa hebu tuanze utaratibu wa kujenga majengo ya juu. Kwa hivyo kesho nitakuwa na majibu sahihi. Mimi ni muumini wa kusema ukweli, naogopa kusema uongo. Kesho nitakuwa na majibu sahihi, lakini kwa mujibu wa uwasilishaji wa ilani tunapokea tuliyofanya, matarajio. Mwezi wa sita tutasoma utekelezaji wa ilani wa Januari mwezi wa sita. Utakuwa na wakati mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe muuliza swali akauliza swali ambalo sasa litakuwa limesimama. Nimualike tu kwamba ujenzi utaanza wakati wowote kadri utaratibu utakavyokuwa umeandaliwa, na hata hivyo yeye ni mwenyeji, tumeshaanza maandalizi pale. Kama utakumbuka, tumeshaanza maandalizi ya awali.